Fahamu kuhusu dalili za mimba ya mtoto wa kiume. Dalili hizi zimeandaliwa na kusomwa kwako na Dr. Saddam Kenya. Kumbuka kusubscribe ili kupokea video nyingine kama hizi pindi zinapokuwa tayari. Mimba ya mtoto wa kiume hutofautiana pakubwa na mimba ya mtoto wa kike, kuanzia siku ya kwanza ya ujauzito hadi siku ya kujifungua. Hizi ndizo dalili za mimba ya mtoto wa kiume. Dalili ya kwanza, mimba yako kuwa upande wa chini wa kitovu au kiunoni. Mimba ya mtoto wa kiume huwa na umbo la duara au umbo la mpira na mara nyingi huwa upande wa chini. Mimba ya mtoto wa kike mara nyingi huwa upande wa juu, chini ya matiti au karibu na tumbo. Dalili ya pili, kutokuwa na ugonjwa wa asubuhi, kwa jina lingine morning sickness. Kujihisi mgonjwa asubuhi wakati wa mimba husababishwa na homoni nyingi katika mwili wa mwanamke. Mimba ya mtoto wa kike hufanya homoni hizi kuongezeka kwa wingi, hivyo basi kumfanya mwanamke ajihisi mgonjwa sana sana asubuhi. Mimba ya mtoto wa kiume huwa haisababishi homoni hizi kuongezeka, hivyo basi mwanamke hatojihisi mgonjwa asubuhi. Dalili ya tatu, uso wako kung'aa na nywele zako kuwa nzuri wakati wa ujauzito wako. Mimba ya mtoto wa kiume huwa haisababishi homoni nyingi kuongezeka katika mwili wa mwanamke, hivyo basi mwanamke mwenye mimba hii hupendeza zaidi na uso wake hung'ara zaidi. Dalili ya nne, kujihisi titi lako la kulia ni kubwa kuliko titi lako la kushoto wakati upo mjamzito. Utafiti uliofanywa katika chuo kimoja cha kisayansi Afrika Kusini ulibainisha kuwa mara nyingi mwanamke akihisi titi lake la kulia ni kubwa kuliko titi lake la kushoto huishia kujifungua mtoto wa kiume. Kinyume cha dalili hii, basi mwanamke hujifungua mtoto wa kike. Dalili ya tano, chuchu za matiti yako kuwa nyeusi. Mara nyingine chuchu hizo huanza kutoa majimaji kuanzia mwezi wa tano au wa sita. Majimaji hayo hutayarisha matiti yako kuanza kutengeza maziwa na pia huua bakteria na fungi. Dalili hii huonekana kwa baadhi ya wanawake. Dalili ya sita, mstari mweusi wa tumbo kupita hadi chini ya kitovu. Mstari huu huwa mweusi kiasi. Dalili hii imeripotiwa na wanawake wengi waliokuwa na mimba ya mtoto wa kiume. Ukiona dalili hii, basi jiandae kuwa na mtoto wa kiume. Dalili ya saba, kupata ndoto zinazohusu wasichana au watoto wa kike. Ukipata ndoto zinazohusu watoto wa kike, uwezekano mkubwa ni kuwa mimba yako ni ya mtoto wa kiume. Ukipata ndoto zinazohusu watoto wa kiume, uwezekano ni mkubwa kuwa mimba yako ni ya mtoto wa kike. Dalili ya nane, upande wa mwili wako unaolalia ukiwa kitandani. Ikiwa unalalia upande wa kushoto wa mwili wako kitandani, uwezekano ni mkubwa kuwa mimba yako ni ya mtoto wa kiume. Hii hutokana na jinsi mimba ya mtoto wa kiume huwa katika mwili wako. Dalili hii mara kwa mara huwa ipo sahihi. Dalili ya tisa, kutamani vyakula vyenye chumvi na uchachu, sana sana kama vile maembe mabichi, viazi vya ukwaju, bajia, bajia za ukwaju, limau na kadhalika. Mimba ya mtoto wa kiume humfanya mwanamke atamani kula vitu vyenye chumvi au vitu vyenye uchachu. Ikiwa upo na dalili hii, uwezekano ni mkubwa kuwa upo na mimba ya mtoto wa kiume. Dalili ya 10, aliyeanzisha tendo hilo la ndoa lililofanya hadi leo upo na mimba. Ikiwa ni mumeo, basi uwezekano ni mkubwa kuwa utapata mtoto wa kiume. Ikiwa ni wewe, basi uwezekano ni mkubwa kuwa uko na mimba ya mtoto wa kike. Ikiwa uko na mimba kwa sasa, tunakupongeza kwanza kwa kupata mimba na pili kwa kuitunza mimba hiyo hadi kwa sasa ilipofikia. Ukitaka kuwa na uhakika kamili kuhusu jinsia ya mtoto wako, tembelea kituo cha afya ili ukafanyiwe kipimo cha ultrasound ambacho kitasaidia kubainisha jinsia ya mtoto wako. Shukran kwa kutazama video hii. Kumbuka kusubscribe ili kupokea video nyingine kama hizi pindi zinapokuwa tayari.